Wakati mchungaji anawafungisha ndoa akasema aseme kama yuko tayari hata kumwachia na simu.
Eh.
Mwanaume alisita.
Mm?
Yani kwamba mimi si ni mali yako na nilivyo navyo vyote ni vya kwako pia, maana mimi si vya kwangu na mimi ni wa kwako, basi na vyangu vyote ni vyako.
Mm. Ni mali yako. Eh. Eh.
Alipoambiwa kwenye swala la simu, mwanaume kapata kigugumizi.
Lakini katika swala la simu, Joyce, wanaume ndo wanaonekana kuwa wagumu sana yani kufungua mioyo yao, kuwa rahisi kukabidhi simu kwa wake zao, yani kumweka wazi. Lakini mwanamke ni rahisi kumwamini mwanaume. Niko sawa eh?
Ni sawa, kwa sababu mwanaume ni mtafutaji.
Kwa eh, mm,
Katika kutafuta, kabla hajakupata wewe
mm.
anaweza kawa na mlolongo.
Nenda mbali zaidi.
Sasa si kila mlolongo unaweza kukubali kumwachia kwa haraka.
Yeah.
Yaani mwingine ameshaoa, anaambiwa kabisa sasa hivi mimi nimeoa, niache na mke wangu.
Mm, mm,
Anakwambia mimi waliooa ndio nawataka. Sasa yeye anaanza kukusumbua wewe.
mm,
Mke halali akija kuanza kuona ule usumbufu hao mabinti, anaanza kuona kama mume wangu sio mwaminifu. Kwa hiyo analinda ndoa yake kwa sababu anajua nyuma yake kuna watu waliwahi pita nao au waliwahi zungumza nao habari hizi, alafu hakuwafikisha hapa alikofika.
mm, mm,
Kwa vile viporo vile ndo anavyovilinda ili kulinda ndoa yake.
mm, mm.
Na huyu akija kuvisafisha viporo, simu yake utaiona iko peupe.
Kwani mnapoingia kwenye mahusiano, mwenye pia ni mhenga. Leo unaingia kwenye mahusiano, unapoingia kwenye uhusiano jipya, si lazima hivi haya makando kando yako yote uyatupilie mbali, na unaenda kwa mwenza wako yule mpya ukiwa uko safi kabisa, yani uko smart.
Ndio. Ndio inavyotakiwa.
Sasa inakuwaje mbeleni pia afu unaanza kubadilika kuto kumpa simu, kumwamini, wakati wewe uko safi, umeshajisafisha huko,
Kuto kuamini.
au baadaye unaanza tena kuingia huko?
Wengine wao wanarudia makoloni. Yaani kuoa kwa watu wengine sio kama kujitengenezea ulinzi.
Eh, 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 eh.
Yaani kuona kwamba yatosha.
Mm.
Mwingine anaoa kuweka heshima, lakini utukutu wake uko pale pale.
Aha. Pale pale.
Sasa ili alinde isivunjike, inabidi alinde simu, maana utundu wake uko wapi?
Mm.
Kwenye simu. Mawasiliano yote yanaingia wapi?
Kwenye simu.
Sasa anaona mke wangu akiona nitaanzisha nini?
Eh. Okay.
Vurugu. Ndio maana unaweza ukaambiwa kupiga mwisho saa 12. Yaani nikishafika nyumbani usipige.
Eh. Unapewa muda wa kupiga.
Ehe. Sasa ndo bahati mbaya kakurupuka na kukurupuka kafanya.
Mhm. Mm.
Kwa sababu unaweza ukamzuia leo, lakini kesho akakutana na tatizo ambalo ule muda umemwambia asifanye ndio muda wa tatizo.
Mm.
Ataogopa?
Mm.
Haogopi, atafanya kwa sababu anajua msaada wangu.
Siku unapiga simu iko mikononi mwa mwenye mali sasa.
Hapo sasa mwenye mali.
Shughuli inaanzia hapo.
Ehe, ndio maana kuna watu wanaseviwa mchele.
Eh.
Ili kesi iishi. Huyo anauza mchele huyo.
Kwa kuseviwa mchele na ukiona wewe relax tu.
Unajua muuza mchele huyo.
Sasa siku hizi watu wameshajua hiyo mifumo.
Analinda tu hizi
Hizo mifumo wameshajua saa hizi. Ukiona jina la ajabu ajabu basi unalipokea wewe, unamsikiliza nani eh.
unadili nalo
Kwa hiyo kumekuwa na hiyo changamoto kubwa sana kwenye mahusiano mengi.
kubwa.
Sasa kwa namna gani wanaume hawa wanahaswa waweze kubadilika? Kubadilika kwao kumekuwa ngumu sana. Sio kitu gani ambacho pengine cha kufanya ili wabadilike? Na ukiangalia mahusiano mengi ambayo yanavunjika unakuta mwanaume ana mambo mengi, mambo yamekuwa mengi sana.
Ya, na pia hata sisi wanawake sio malaika.
Mm, mm,
Hata sisi kila mmoja ana akili yake.
mm.
Wapo wanawake hawashikiki pia kutokana na tabia zao. Yupo mwanaume analalamika tabia ya mwanamke imemshinda.
Ni kweli wanasema kwamba mwanamke ukiona anahangaika mwanaume alianza.
Hapana, ni huruka binafsi.
Eh. Mm,
Yaani haujaumbwa kwa sababu kaanza na mimi nianze.
mm. Ah, kwa hiyo huruka anaweza kaa kwa mwanaume au kwa mwanamke yeyote vile,
Kokote yoyote anaweza akawa na hiyo huruka. Ila yeyote anaweza akawa nayo.
afadhali umeweka sawa,
Ila kwa sababu wanaonekana wao ndio wanaanzishaga zali.
lakini tuhuma nyingi ni kwa mwanaume. Mm, mm.
Lakini wote.
Okay.
Sababu kuna mwanaume leo anataka ahakikishe kwa mara ya mwisho kuhusiana na tabia za mke wake ili afanye maamuzi.
Mm, mm, mm,
Maanake alishazichoka. Anatafuta kesi moja ya mwisho aandike talaka. Yupo mwanaume saizi anatafuta kesi tu ya mwisho, maana ameshachoka nazo.
mm, mm.
Wataniaminije kwamba huyu mwanamke sio?
Basi niitafute ya mwisho ya kuhakiki, ili ninaposema jamani, mwanenu huyo, kila mtu aseme kwa hili
Mm. Kwa anatafuta kosa.
la mwisho.
Kosa la mwisho afu kubwa ambayo hiyo kosa litakuwa halina msamaha.
Yani akisema naandika talaka au rudi kwenu, yaani ameshachoka sasa kumfukuza, anaona tafanyaje?
Hawezi
Ndio maana nikasema ni huruka binafsi.
ya mtu.
Yupo mwanamke ambaye hashikiki, yuko mwanaume ambaye hashikiki.
Hashikiki.
Je, wewe ni wewe mwenyewe tu kujitengeneza kufaa mpaka unafikia hatua unasema naolewa, basi hakikisha kwamba umesafisha kila kitu, ndio unaolewa.
Hashikiki wala haambiwi. Mm.
Umeshachoka michezo hiyo yote, ndio uolewe na uoe.
Mm. Mm.
Yaani uingie kwa kumaanisha kwamba tayari nimemaliza mchezo, dakika 90 za ujana nimezimaliza.
Mm. Mm. Za mchezo hizo.
Za mchezo. Kipenga tayari, refa ashapuliza. Sasa nimekuja kutulia.
Hivi unachoniambia kwa karne hii naona kama wachache sana ambao wanaweza hivyo dakika 90 za mwamuzi imeisha anaenda kutulia.
Kutulia?
Sio wengi.
Sio wengi kutokana na mazingira na urafiki.
Unajua mimi ni mtu ambaye huwa naingia sana kwenye mitandao ya kijamii. Na kila nikiingia huwa naangalia ile react ya watu. Yaani watu wamereact vipi kwenye comment, yes.
Kwenye comment.
Unaona kabisa pigo sio la mmoja, ni pigo la wote. La asilimia kubwa sana. Azungumziwe tu mwanaume msaliti pale.
Wanawake wataingia.
Utaona wanawake wanavyotiririka. Kwa mwanaume ndivyo alivyo, baba yao mmoja, walikwenda walirudi na nini na nini. Haya, ije sasa kwa mwanamke. Utaona wanaume nao wanavyotiririka.
Wanashuka.
Kwa hiyo hii ni ngoma draw.
Ni kweli. Na anayesifia mvua.
Na iliwahi kumnyeshea.